Mtu atokea ana milioni 10 alafu anakupa gari, mgonge ex wako, utamgonga?
Nitawagonga wote, yani nawaua nyanga nyanga kama chapati wote, nawaua fye. Nawagonga zenge kule naanza. Tena kwanza kumgonga hata sitaki kumtaja jina nitama.
Babe, kuna message.
Vipi mpenzi? Simu yangu iko naita au message?
Who is Grace?
Listen baby. Huyu ni tunafanya naye kazi ofisini. Shaona?
Kazi.
Afu analeta sana masiara.
Seriously?
Kweli hakuna chochote kinachoendelea mpenzi.
Ni kazi, kweli, ni kazi.
Kweli angalia hata hapa jinsi messages zinavyokwenda, angalia.
Anakuita baby, anakumisi. Ana chat na wewe kama anavyochat na mimi.
No baby, listen careful, listen careful.
I'm tired, okay? Nimechoka kugombana na wewe.
Listen careful.
Alafu vitu vyenyewe vya wanawake every day nimechoka. Nataka tu nika book flight niende nika refresh Dubai, okay?
No baby, sio hivyo, usifikie, ngoja kwanza usifikie huko baby, please.
I just want to refresh. No. No.
Please baby, please.
Nimechoka.
Yaani natamani atokee mtu anikumbatie kwa dhati, kisha niangalie direct into my eyes, alafu niulize ungependa nikupe shingapi? We, usiulize raha hiyo jamani.
Unajua ambacho kilitokea ilikuwa tu kitu kidogo cha kuelewana. Nilikuwa naangalia movie za kizungu. Sasa angalia movie za kizungu, unajua tu kizungu anasuka kusuka, nikasema ngoja mimi nisuke. Na zangu hivi nyumbani bibi mkubwa acha aanze kunywa kiu. Kaambia mom, what's so special? It's 2020, it's fashionable. Nikaiga kama yule mtoto wa kizungu alivyokuwa anamjibu mama yake kwenye movie. Ndio kilichotokea hapa, ndo namtafuta mjomba hivi nione kama anaweza kaniruhusu mkata siku mbili kwake. Mkubwa kanifukuza, hata begi anataka nichukue. It's 2020. 2020 nitaala mapolini.
Hey. Ah, yeah!
Hey, baby.
Ash.
How was your day?
Were you not just out in the kitchen?
No, that's my twin sister, Jessica. Did you say hi? She's really cool. She just came like from the other town.
Yeah. I said hi to her. Are you... Is this a joke?
No. Why? What are you talking about? What's wrong? Why are you acting so weird?
It's...
She's really cool. Did you say hi?
I know you're probably gonna kill me, but I could have sworn I gave you a kiss out there.
You kissed her?
I thought it was you. Babe,
Jessica!
Wakati wenzio wametingwa wanaapa bungeni huko kwamba watalitumikia taifa kwa amani na kwa uhakika. We umetingwa uchochoroni, unaapa kwamba hautachiti na hautakuwa mchoyo kwenye mzigo. You will die. Life is weak. Your life is weak. Me, I'm coming.
Ila sisi wanawake bwana, yaani unaoga vizuri, unajipodoa, unavaa nguo yako nzuri, kwa wapi? Unatoka kabisa vizuri, unaenda kule kumtembelea kijana wa watu, alafu eti ukifika pale unamwambia ah, mimi nimekuja tu kukutembelea tu, afu nataka kuondoka. Hata kama ni mimi sikuachi, mpuzi nini? Kama unataka kunitembelea, ulikuwa unapiga simu muda wote unaniuliza uko wapi, uko ndio hapa, nichukue vitu gani, ehe, nichukue nini, nilete wai. Afu unafika kwangu unaniambia nini? Eti umekuja kunitembelea. Tembelea makaburi, kapalilie huko, tembelea wazazi wako kijijini huko, sijui unakuja kunitembelea, unakuja kunitembelea afu nikuache tu? Wewe acha majaribu wewe. Kija hapo ujue kabisa, jiandae kisaikolojia kwamba mimi nimekuja hapa na nini.
Yaani unajua ukiwa unalinga basi ulinge kwa sababu alinga hata ukiwa unajulikana kidogo mjini hapa unajulikana, basi hata kama hujulikani una pesa za jeuri. Sasa mtu unajikuta kuna jitu yani sijui mtu analinga wakati yeye na tatuu ya Harmonize ya mgongoni, tatuu ya Harmonize inajulikana kuliko hata yeye. Basi ya mgongoni baridi sababu anashinda tumbo wazi yeye na tatuu ya Gigimani hapa haja ya Gigimani inaonekana sana kuliko hata yeye. Unalinga nini ujulikani wako?
Kama wali unasema kama shingo, kama wali, kama shingo. Dada zangu nyinyi niamini ukweli. Ile mnapiga story na sisi maboyfriend zenu, alafu tunawachekesha, alafu mnacheka sana. Yo Joli.
Aha, alafu nyinyi mnataka kutoa joke zenu ili tucheke na tunacheka. Niwaambieni ukweli, tunapochekaga tunaonafikia Mungu wangu ni havichekeshagi mnavyotuambiaga ni havicheki. Eti tunakwambia ngoja bibi, ngoja nikuchekeshe, ngoja nikuchekeshe, ngoja nikuchekeshe, ngoja nikuchekeshe. Kama juzi ngoja nitembea na Modesta, sasa sana baba fani hivi mweusi, basi alipokuwa anatembea ni kama kopo la mkaa, basi nikikumbuka nacheka. Sasa kinachekesha nini hapo jamani? Eti wewe ungecheka? Sasa yani nini kinachochekesha hapo? Sisi wanaume jinsi ambavyo tunajua kuchukuaga pointi basi tunajichekeshaga hapo ni baby you are so funny. Havichekeshaga.
Kuna kamudi fulani hivi, yani kafilingi fulani kamoyo kanakuja pale ambapo ndo unakuta baba yenu anawatambulisha, huyu hapa mwanangu wa kwanza anafanya kazi benki, huyu wa pili huyu piloti, huyu wa tatu huyu yeye injinia sijui bandarini, ila huyu wa nne huyu yupo yupo tu mtaani. Unajua kuna kafilingi fulani kanakuja cha yupo yupo tu, yani yupo yupo tu, kuna kafilingi fulani hivi so kuigana igana tu. Hasa na wewe baada ya kukubali upo upo unataka eti uwe nani sijui. Kausha wewe, ukubali upo upo tu mtaani.
Hivi ukisikia mpenzi wako amefumaniwa, wewe utajisikiaje?
Aka, mimi sina masikio.
Na wewe sasa. Nini unatia jamani? Yaani kitu wewe.
Yaani dunia iko lesi kinyama yani. Yaani inafika hatua sasa kabla hujaamua kuokoka ama kutubu dhambi uende peponi, jifikirie peponi utakaa na nani? Sababu Yesu kutwa shida kwake kwa babake. Huku duniani mpaka sasa wakina papa wanalaiki picha za matako matako mitandaoni we. Kabla hujaokoka wako jiulize, huko peponi utaenda kucheza na nani huko? Kule utakuta watoto tu mimba zilizotolewa ndo hazina dhambi, lakini uwe.
Mama yangu yule mama niliondoka naye. Tukaongozana. Sasa mama ujinga wake akanipeleka guest. Tukaenda mpaka guest, mimi sijabisha. Tumefika kule ndani anaanza kuniambiaje? Oh, lala mpaka asubuhi. Nikamwambia siwezi, akaniambia ah, we lala na ukilala ukiamka mimi nitakupa hela. Nikamwambia, we mama unanichukuliaje? Mbona mimi kama bei rahisi? Nikamkatalia. Wewe haiwezekani mimi uniforce mtoto wa kiume ambaye anajua kuzitafuta afu anze kuniforce zile. Wewe nani? Ni wewe nina niliondoka.